Tunamfundisha sana Mungu. Yaani tunataka kile ambacho sisi tunataka tufanye na kwa namna ambayo anataka. Kumbe Mungu ana namna ya kufanya nyingine, na wewe umekomaa hapo. Wakati fulani wewe jiachie kwa Mungu, mwambie hili jambo ni changamoto, naomba ufanye kwa namna unayotaka, na mimi ninakushukuru maana wewe unajua. Yaombe mapenzi ya Mungu. Ndio maana mwisho anasema mapenzi ya Mungu yatendeke kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike wapi? Hapa duniani. Tunapotafuta kuwaleta wengine kwa Kristo, tukibeba mzigo wa Roho katika maombi yetu, mioyo yetu wenyewe itaingia, itapiga kwa mvuto unaohuisha wa neema ya Mungu. Hisia zetu zitawaka kwa bidii ya kiungu zaidi. Maisha yetu ya Kristo yatakuwa na halisi zaidi, yenye juhudi zaidi na yenye maombi. Wakati tunapotafuta kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anatuongoza kwa kazi yake na kuongoza maisha yetu. Mungu anaongoza kazi yake mwenyewe. Tunaweza kujifunza mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu kupitia maombi. Unaweza kujifunza. Kwa hiyo leo, yale maombi ambayo umeyaomba sana wakati fulani, ipo siku ujiulize, ni nini mapenzi ya Mungu katika hili? Ni Mungu anataka nini katika hili? Bwana hafanyi kazi kwa njia ya kubahatisha. Mtafuteni kwa bidii kubwa katika maombi, ataigusa akili naye atatoa maneno ya kusema na uwezo. Maana yake ni hii, yaani maisha yako yana direction tayari. Mungu ameshatoa hiyo direction, huwezi kuondoka. Wale ambao wanacheza movie, wanarekodi, kuna mtu ambaye anaitwa director. Kila tukio ambalo unaliona linaongozwa. Na wakati tunapokwenda kuomba, na leo tunakwenda kuomba Mungu ayaweke mapenzi yetu, mapenzi yake kwetu. Ile penzi tunapokuja hapa tunapoimba wimbo namba 135. Familia moja ilikuwa inatazama filamu. Mtu aliyekuwa bora daktari, aliyekuwa anawatibu watu kijijini, wenye changamoto anawasaidia, anawaongoza watu wenye njaa. Bali ilipofika wakati wa uchaguzi, yule mtu akataka achaguliwe kuwa mbunge wa lile jengo, lakini magaidi ambao walikuwa wanataka ile nafasi wakaja wakamchukua yule mtu mwema na kumfunga kwenye gari, wakawa wanamburuza. Sasa watoto hawa wako na baba na mama wanaangalia movie, watoto wanalia kuona yule mtu mwema anavyoburuzwa, analia yule mtu ana nyama zake zinaburuzika, na wakati wa bado kile kitendo kinawaumiza, lakini wanajua mambo ya movie ni ajabu, ingawa wanaumia moyoni, lakini hawaachi kuangalia. Na ndio baba anapoangalia ile movie anacheka, anasema hawatakufa, hawatakufa, hawatakufa. Na kama unavyojua mambo ya movie yalivyo, wakati wanapoenda lile gari linapinduka la wale watu waovu, wale madaktari na mke wake wanatoka wakiwa wanachechemea, alafu wanatoka kwenye ile ajali na watoto wanamgeukia baba, anasema, "Baba, wewe hii movie uliwahi kuangalia, ulijuaje kwamba hawatakufa?" Baba anapost kidogo, anawaambia, "Wanangu, sikilizeni niwaambie, kwenye kila movie kuna director, na director anajua ya kwamba star kwenye movie hafi, na kwa hiyo nilijua ingawa wanapata mateso, huyu director anaongoza ili movie iwe tamu, na mwishoni watatoka kuwa washindi. Na ndio maana nilijua pamoja na changamoto, huyu star hawezi kufa, maana director ana moja. Nikwambie, katika maisha haya Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 11 tumefanywa kuwa tamasha kwa ajili ya malaika na viumbe." Yaani Mungu wetu ni director anayeongoza maisha yako na anakupa ucheze kipande cha uhalisia unachokiweza, hata acha uangamie katika movie ya uhalisia unayocheza. Na kwa hiyo anajua anapokuongoza maisha yetu, hatujiongozi, yana mtu anayeyaongoza, na huwezi kutoka katika movie ya uhalisia ambayo Mungu amekupangia ucheze, ila amekupangia ya kwamba hapa utaenda hivi na hapa itakuwa hivi. Unapaswa kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyakubali, ili ukiona kuna vitu havitokei usiumie, maana Mungu ana mapenzi kwa ajili ya yako. Katika siku ya leo nataka kuhakikisha tunapoenda kwenye maombi, maisha yako yana director, ndoa yako ina director, uchumi wako una director. Kuna mtu anauongoza, na sio kwamba amefunga macho, unaoyapitia anayaona, na wakati fulani anaacha ili ya kwamba shetani na malaika zake waone wema wake, ya kwamba watu wanaonichagua hata kama dunia.
Nitawatesa, lakini baadaye nitawaokoa, maana wamenichagua. Maana tumefanywa sisi kuwa tamasha, shetani anatuangalia wa ulimwengu. Wakati fulani utapitia katika mazingira magumu, lakini mwambie Bwana, mapenzi yako katika hili ni nini? Maana wewe ni director wa maisha yako, wewe ni director wa ndoa yako, wewe ni director wa watoto wako, wewe ni director wa imani yangu, wewe ni director wa afya yangu. Maisha yako yana director kwa jina la Yesu. Bwana akaiongoze maisha yako kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Bwana aiongoze familia yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Bwana aongoze watoto wako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Bwana aongoze uchumi wako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Bwana aiongoze hali yako ya kiroho asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Bwana aiongoze maisha yako. Bwana amekushika mkono. Asubuhi leo nenda kwa Mungu kwa ujasiri na kumwambia Baba, hivi si wewe unaongoza maisha yako? Kama hili jambo unataka niondoke kwa mapenzi yako, hebu nionyeshe namna ninavyopaswa kupita. Lakini na katika hili hivi si wewe unaongoza? Hivi unavyoenda ndivyo unavyo.